Okay, bana, imekuwa poa sana na hii ni Aje Media Group, as always tunakusogezea game ya Arusha karibu yako zaidi. And of course mimi naitwa Ian Charles Chuma, ndo jina langu hilo, na hii ni Aje Media na leo tumekusogezea Odi Jambo. Bana, inakuwaje kaka? Kama kawa.
Oji.
Naona tumejipata tuame Arusha.
Mwe.
Kwa nini hatuame Arusha? Arusha ni kwa sababu ni hudi ambapo tunatokea au ni kwa sababu pia pameitika tu?
Tumeshaichonga barabara, si hatukwami kwami, na hizi hatua ni za dua, tutairuka wami. Inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia tutaenda tena. Ndani ya kwetu hii ya Tanzania yote ni ya kwetu bana.
Okay. Kwa hiyo tegemee kwamba kuna siku Odi atakuwa kwenye mkoa wote ule, ameenda kuseto, ameenda kupambania harakati.
Na mi naishi Tanzania, niko kwenye mikoa mingi sana.
Okay.
Sema umenipata tu hapa, hamna noma, tuendelee na story yetu.
Sawa. Okay, tuzungumzie kuhusiana na maisha yako ya muziki, yalianzia wapi?
Maisha ya mziki yameanzia kwenye mizuka yangu. Kipindi niko mdogo napenda mziki. Kipindi tunaanza maskuli, wazee wetu wanatugombeza, wanatupinga, wanaona mziki ni uhuni. Nakuja kukutana na ndugu yangu Nigasi, nakutana na Bam, umeona? Kwa hiyo tunatengeneza chemistry fulani hivi tukiwa shule shule, lakini ile kisoosoo hadi inatokea. Kwa hiyo mziki bana ni hisia yangu, imenikutanisha na watu wenye hisia ya mziki ambao ndo sasa hivi niko nao na hii crew.
Kwa hiyo kuanzia ni wakati mnasoma ndo mmekutana na Nigasi ndo mkapatikana Jambo Squad, au Jambo Squad ilikuja kupatikana muda gani?
Asi Jambo Squad tumetengeneza tukiwa wadogo sana, tukiwa shule ya msingi.
Au Jambo Squad ilikuwa created?
Bana, Jambo Squad ni crew poa sana. Sisi tulikutana tukiwa wadogo. Na nakumbuka kipindi hicho bwana, kuna kikundi kilikuwa kinaitwa Chawakua. Maana Chawakua ni chama cha wanawake cha kupambana na ukimwi.
Wakua.
Kwa hiyo wanawake walitengeneza zile wanaita NGO, Zile za kutoa elimu kwenye mambo ya afya za uzazi, sijui uzazi wa mpango, sijui nini zile kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unajua zile.
Okay. Ndio.
Lakini walikuwa wanataka kuwasilisha ujumbe wao kutumia wasanii.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wanapita kwenye kata mbalimbali, wanachukua wasanii, wanaweka kempu fulani hivi, wanawaambia wasanii wawasilishe ujumbe kwa njia za nyimbo au kwa njia za maigizo. Umeona, wanaenda kwenye kata, sisi tukisha perform, umeona, wanakuja wanatoa neno lao. Ni kama tu sasa hivi, yani kuna mkutano wa kisiasa sijui wa kinini, lakini wasanii wanawekwa kipaumbele.
Wasanii wanatumika, yes.
Sasa hii ni zamani hiyo. Sisi tulikutana hivyo kilokoloko kwenye kata hizi.
Okay.
Nikakutana na Niga, nikakutana na Bam katika situation hiyo.
Bamu watu wengi pengine wanaweza kuwa wamfahamu sana, kwa wale ambao wamechelewa kuwafahamu. Still bado yuko kwenye kundi au kuna namna fulani hivi ndo kaka yenu eh?
Ndo kaka yetu kabisa.
Okay. Kwenye kundi hivi unajua sisi ni binadamu. Kugombana, kutatizana kidogo inakuwa ni kawaida, lakini kuna namna ya kuseto. Kuna kipindi labda ilishatokea labda mkawa mna ukwaruzano na vitu gani pengine vilitokea labda vilirudisha nyuma kundi na jinsi mlivyorudi kuviseto?
Kugombana kupo bro, sikudanganyi. Tunagombana sana, tunapatana, si ni ndugu. Hatuwezi kukaa siku zote tu tusikwaruzane. Kwa hiyo kukwaruzana kupo, tunapatana, si ni ndugu. Ndio maana nikakwambia sisi tumetoka mbali, hata muziki wetu tumeanza tukiwa wadogo.
Okay.
Hakuna mtu ambaye hajala chakula cha mzazi wa mwenzake hapa.
Okay.
Mimi nimekula sana kwa kina Nigasi. Nigasi kala kwetu kinoma. Bam ndo usiseme.
Kwa hiyo ni familia yani.
Sisi ni familia bro. Kwa hiyo kukwaruzana kupo, tunagombana, tunapatana.
Okay. Okay, sawa.
Maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Lini sasa ilikuwa realized sasa let's tufanye kazi kama Jambo Squad? Yaani tuachane tu kwamba ile tumekutana tayari tuna kundi, tunafahamiana, tunafanya kazi. Lini sasa ilikuwa ni ile release bana hii let's be serious tufanye kazi?
Nakumbuka kuna kipindi mdogo wake Fazaneli, marehemu Fazaneli RIP. Achana na Maria, mwingine yuko Marekani. Walikuwa kuna tamasha fulani, mdogo wake Fazaneli, marehemu Fazaneli alikuwa yeye ndo kama jaji.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Tanzania Music Crossroad, ambayo ilikuwa imefanyika maeneo fulani panaitwa Country Kofa. Tuliperform pale, tukafanikiwa sisi Kwenda kuwakilisha mkoa wa Arusha, ndo mzuko ulipoanza hapo.
Mzuko ulipoanzia.
Tukaenda zetu hadi Bongo. Fika Bongo tunapokelewa na mandinga, tunakuwa kwenye mahoteli. Hey, kumbe mziki ndio uko hivi. Ndio serious ulipoanzia.
Ndio ile video yako ya kwanza ulisema ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kupanda ndege au sio hiyo?
I say hiyo ni story nyingine, hiyo ni mbele sana bro, mbele sana.
Hiyo ni mbele sana. Okay.
Baada ya kukinukisha hivyo ndo mambo mara oya Kahama hiyo. Oya mara sijui wapi Mwanza. Matukio yakaanza hapo.
Sawa. Kuhusiana na management vipi, mtu ambaye anawasimamia labda au ni nyinyi wenyewe tu mnajiongoza wenyewe?
Na Mungu pia. Sisi na Mungu.
Ni nyinyi na Mungu. Pengine ikitokea chance labda ya kupata management ya kuwasimamia, kitu gani ambacho kinabidi kizingatiwe sana?
Protocol. Tuzingatie tu protocol. Si tunapenda sana protocol. Unajua Jambo Squad kwanza ni kundi ambalo linatakiwa lipongezwe sana kwa sababu ni ogopa ni watu ambao tunajiongoza wenyewe bila management.
Yeah, bila management long time.
Sasa tukipata management sinakuwa ni mbaya se.
Okay. Tuongelee kuhusiana na game ya Arusha. Tangu umeanza mziki mpaka sasa hii time hii umejipatia hapa Arusha, kuna tofauti gani? Yaani game mwanzo ilikuwaje na sasa hivi kwenye game ya Arusha unaionaje?
Mwanzo ulikuwa ni ukauzu sana. Watu kama wakina Duli walikuwa wakija kuwa na bang na ni Bongo Flava. Watu kama wakina Mr Blue walikuwa wakija wanapigwa makopo. Umeona? Watu kama wakina Kiuchifu walikuwa wanapigwa na kina Mastivu. Kipindi cha Watengwa nazungumzia, kipindi ukiimba una maindio unaambiwa kwa nini unabana pua, lakini sasa hivi game limebadilika, ila zamani ilikuwa ni noma sana. Ila brother kama Duli alikuwa ana roll na ma brother wanaofanya Bongo Flava.
Yes.
Ewa, kwa hiyo kuna kimvuli chake alikuwa amejifichia. Lakini ukiangalia sasa hivi Mr Blue anafanya pia hip hop, anafanya Bongo Flava, Jambo Squad pia tunaimba. Umeona eh?
Naona.
Mziki mzuri na watu wanaupokea, lakini
About producers wa Arusha, kitu gani ambacho wanacho unaweza ukaikosa kwenye maproducer wa mikoa mingine tofauti, au unaona kuna kitu gani ambacho inabidi wakiongeze ili wawe bora zaidi?
kwa Arusha producers ni wazuri na kwa mikoa mingine pia ni wazuri. Ni mzuka wako tu, yani kufanya kile ambacho umepigiwa, mdundo, yani kucheza na mdundo. Hakunaga biti mbaya, hata ya makopo ni nzuri.
Mfano sasa hivi ukaambiwa uchore zile urate maproducer watatu wakali Arusha, kwa nafasi yako unaweza kama maproducer watatu, inawezekana ni noise maproducer noise maker tu au wa grandmaster au sehemu yoyote studio yoyote ile ambayo ushaifanya kazi, ukawarate kwa ile ngazi ambayo unaamini hawa Arusha ni top.
Siwezi msahau John B, maana ni bro ambao ametutoa, ni mkali, ndo kapiga Bondi, ndo kapiga Disco Malapa ya Nigesi, kapiga Jogo Kichea OD. Siwezi msahau DX, kapiga Mamongo, kapiga Tukunyema. Siwezi msahau Das Knowledge. Ni siwezi msahau jamaa, kuna jamaa moja tena wa Watengwa wa siku mingi sana inaitwa Omega 5. Ila msikii, lakini ni noma, ni noma sana, ni noma sana. Kwa hiyo ma producer wa Arusha na wa Bongo ni kitu hiki, kwa sababu sisi tuko kwenye hii territory yetu tuna present yao kwa sababu ndo wametuleta sisi.
Ni kitu kimoja.
Na Das Knowledge sasa hivi yuko Bongo, kama unajua hiyo Das Knowledge yuko Bongo, ni producer mzuri, amefanya ngoma nyingi na ni hit sana.
Okay.
So Arusha ni mzizi ase.
Okay, sawa. Kwenye kundi la Jambo Squad kulikuwa kuna MC wa kike. Kulikuwa kuna MC wa kike na nadhani alikuwa anaitwa Lady Fire.
Alikuwa anaitwa Lady Fire.
Lady Fire vipi kazi zake mbona hazionekani, au kama zipo ni namna gani ambazo mnatumia kuzisukuma na ili na yeye aonekane kama mnavyoonekana wewe ni Gasia, anavyoonekana Odi?
Lady Fire kama unamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii utamuona. Ila Lady Fire yuko busy sana. Yule mdogo wetu amesomea mambo ya uhasibu, umeona eh? Sasa hivi anafanya kazi bandarini, yuko Bongo. Imagine ametokea Arusha, Singida kule. Kwanza ametokea Njiro kule uhasibu, kaenda Singida,
Njiro wa Arsibu. Sasa hivi yuko Bongo.
yuko Bongo. Kwa hiyo ameajiriwa Bongo na yuko busy na kazi sana.
Okay.
Ni meneja wa bandarini yule mtoto sasa hivi.
Ilikuwaje mkampata Dipa kwenye video na Rendu?
Kipindi hiyo bado nadhani hata alikuwa bado kidogo watu hawajamfahamu sana kama sasa hivi wanavyomfahamu.
Dipa ni mshikaji wetu sana, ni msela wetu na ni mpambanaji. Hata ile kutuingia ingia hadi awe na Jambo Squad ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu na yeye alikuwa anafanya sanaa.
Okay.
Lakini alikuwa ni mtu ni manzi ambao anajituma sana. Na anapenda sana komedi zetu, anapenda kuigiza. Akaniambia poa, kama dadangu nakaa yuko hapa na mimi nataka niapie. Kwa hiyo akatokea.
Okay. Mshawahi kubelieve kwamba ndo mwanamke labda pengine angeheshimisha Arusha, maana ana tuzo za ya TMA alifika nao sababu ya kwenye muziki wa dancehall. Mshawahi kuamini hilo au kama ilikuwa surprise?
Mimi sikuwahi kuamini mimi binafsi, ila kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa noma.
Anazidi kuwa.
Kwa hiyo ni mwanamke fulani mpambanaji, cha kwanza ni manzi fulani yani noma, yani sijui nimuelezeaje yani. Ni manzi fulani ambao anajitambua, ana focus, anaangalia future yake ni ipi, anapambana na unaona kabisa anavyopambana, unaona matokeo ya kupambana kwake. Kwa hiyo ni mtu poa sana Dipa.
Umesema Dogo Janja ametoka kwenye roots yenu, mizizi yenu. Kuna ile support ambayo anairudisha kwenu kama mabro?
Anarudisha Dogo Janja, ana noma mdogo wetu. Mdogo wetu tena, sijui nikwambiaje, Dogo ana akili sana. Sometimes Dogo Janja ananishauri mimi. Si mdogo lakini ananishauri, ananiambia oya brother, hapa fanya hivi.
Yaani anamshauri bro. Okay.
Huo ni mchango, sio lazima upewe pesa. Hata mtu kukwambia ase brother, sasa hivi na hivi, kwa nini usifanye hivi na hivi? Kwa hiyo ni tuko poa, tuko poa, tuko poa na mdogo wetu.
Tuzungumzie kwenye engo ya wale watu ambao walikuwa wanaitambulisha Arusha. Ukizungumzia Arusha ulikuwa unaizungumzia Jambo Squad. Lakini wamekuja wakaibuka Machali Watundu. How it is kuichukua nafasi, labda unaona wameichukua nafasi wanaendelea kuiwakilisha kama hivyo, au kuna namna gani ambavyo unaiona?
Kwanza Machali Watundu ni wadogo zetu. Pia hivyo hivyo. Alafu pia ni zao langu mimi.
Na yenyewe pia ni kwenye roots.
Mimi Machali Watundu? Mimi Jose G ni mtoto wangu mimi.
Okay.
Mimi nishamwandikia Jose G ngoma, atakuja kusema hata mkimuoji. Nikamkabidhi kwa Spark Dog. Spark Dog akaona uchali ni noma, akampa Tundu. Kwa hiyo Spark Dog ndo alitengeneza chemistry ya Tundu na Jose G.
Na Jose. Okay.
Ila Jose G ni mtoto wangu kabisa. Na napenda anavyo flow, napenda ile chemistry yao, wameendana. Kwa hiyo hakuna noma, yani wakikinukisha mimi na furahi, naona kama yani kama ndo mimi nakinukisha yani. Kwanza napenda hata ngoma zao, playlist yao nasikiliza sana ghetto.
Okay.
Kwa hiyo wale hawajachukua kijiti chetu. Wale wanatuwakilisha sisi.
Wanawakilisha nyinyi.
Wanawakilisha baba zao ambao ni Jambo Squad. Yani Machali Watundu baba zao ni Jambo Squad.
Okay. Hiyo imekaa poa sana. Hii ni Aje Media Group. Hakikisha tu una subscribe, una like na kushare na kucomment, lakini tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, mimi napenda kuita uso wa kitabu, TikTok, Twitter. Kipindi hicho ilikuwa inafahamika kama Twitter, lakini sasa hivi inafahamika kama X. Tunapatikana kama Aje Media Group. Ukitufollow huko, sisi pia tunakufollow back, lakini unakutana na taarifa bomba zaidi ndani ya Aje Media Group. Mimi naitwa Ian Charles Chuma.